Tafsiri za ndoto kwa watumishi wa Mungu haswa kwa watumishi wa Mungu wengi wanapenda kutafuta tafsiri za ndoto hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mmojawapo wa namna hiyo, kwa hiyo hii njia sio mbaya sana na sio salama sana pia, ujue kwamba sio njia mbaya, lakini pia sio salama sana kwa sababu zifuatazo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia nzuri kama anayekusaidia kupata tafsiri ya ndoto ni nabii wa kweli, yaani ana huduma ya kinabii ndani yake, na kwa kipawa chake cha kinabii aweza kukupatia tafsiri sahihi ya ndoto yako. Lakini pia inaweza ikawa jambo zuri zaidi kama anayekusaidia kupata tafsiri ya ndoto, hata kama sio nabii, lakini anajua kanuni za kutafsiri ndoto kibibilia, na kwa njia hii anaweza kukupatia tafsiri ya ndoto yako iliyo sahihi. Vinginevyo inaweza kusababisha hatari ya kupata tafsiri ya ndoto ambayo haina ukweli halisi. Hivyo kuwa makini sana kwa habari za ndoto. Kwani uwe makini? Kwa sababu ndoto ni sehemu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo sasa maisha yako kama yatakuwa yanatafsiriwa tofauti na vile inavyotakiwa, basi hivyo ndio unakuwa mazima umepotea au umepotezwa. Kwa hiyo pia jambo la angalizo kwa anayesaidia kupata tafsiri ya ndoto kwa kutumia njia ya kanuni za kutafsiri ndoto kibibilia, anatakiwa kuwa mwangalifu. Sasa wewe au mtumishi, mchungaji unayewasikiliza waumini wako au mtu yeyote anayetamani kukuhadisia ndoto yake ili umpatie tafsiri, kwa uwe mwangalifu sana unapomsikiliza anayehadisia ndoto ili kuepuka makosa yasiyo ya lazima ya kutoa tafsiri isiyo sahihi, maana kuna hatari ya anayekuhadisia.